Mwenyekiti wa bodi hiyo Arthur Sewe alisema Kenya inakaribia kupoteza shilingi bilioni 2 kila wiki ikiwa mizozo katika mashamba hayo itaendelea.
If this continues, there is no doubt that the neighboring companies, particularly the multinationals, will do the same. And when they do this, it will affect us greatly, not just where they are situated, that is Kericho and Bomet, but it will expand and affect the economy of Kenya as a country.
Sewe aliongeza kuwa mizozo hiyo inachochewa na kampuni ambazo zinaendelea kununua majani chai kutoka kwa wavamizi wa mashamba.
Our recommendation that we have already given, and I'll say it here because it is no secret, is that the situation as at yesterday, before the minister in charge of internal security gave a warning to those on the ground, is that the people who are doing this, the invaders, are plucking green leaf in the open broad daylight and continuing up to in the night.
Tayari bodi hiyo imewaagiza wanachama wake waache kununua majani chai kutoka kwa wavamizi wa mashamba, la sivyo wapokonywe uanachama.
And this is an appeal we have already made and we continue making it. And if we find, we have already sent out a circular to our members that our members who are running those factories are involved in absorbing the leaf that is illegally plucked from those plantations.
Naye afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Florence Owino alisema yale yanayoendelea katika mashamba ya majani chai katika kaunti za Kericho na Bomet yatachangia kuzorotesha uchumi wa nchi hii.
Shutting operations will have huge ramifications for the economy and the auction. Also noting that Ekaterra is also has plantations in other regions in Tanzania, and right now there are developments in that area which will adversely affect our auction. Because if this investor shuts operations in Kenya, they'll be looking at the other operations.
Wakurugenzi wengine wa bodi hiyo Benjamin Gitonga na Samuel Karima walisema viwango vya ubora wa majani chai nchini vitaathirika ikiwa mzozo huo hautatatuliwa.
Lakini kuharibu mali, kuharibia watu biashara zao, tunaomba ikome. Kwa vile hao watu wote ni members wa East Africa Tea Traders Association, na ikiharibika kule hata huko kutakuwa na majani ya kuuza.
Chai ya hizo plantation ambazo zinaathirika na hii vitu ambazo zinaendelea kule Kericho ni asilimia 40 ya ile chai ambayo tunauza hapa Mombasa.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.